Hebu kuwa makini na mimi, nataka nikupe faida katika Quran. Leo nitakuelezea kuhusu hii taa ya mduara, te ya mviringo. Asili yake ni nini? Kwanza, hii ni alama ya mwanamke. Unapoiona hii, fahamu hili ni jina la kike. Na pia huwa haisomwi ukiwa unasimama. Mfano, nikitaka kusimama hapa kwenye taa, sitosema khamsatin, no, nitasema wala khamsa. You see, haisomwi. Mfano mwingine thalathatin, bali nikisimama nitasema thalatha. Na hii taa huwa inakuwaga mwishoni mwa neno peke yake. Unaweza ukaniuliza ustazi, nitafahamuje hapa ni mwishoni mwa neno? Oh, sorry. Unaweza ukaniuliza ustazi, nitafahamuje hapa ni mwishoni mwa neno na hali naona herufi nyingine mbele? Yani mwishoni mwa neno, brother and sister, kwa sababu kunakuwa kuna space baina ya neno na neno. Thalathatin illa, so hili ni neno, hili nalo ni neno, kwa kunakuwa kuna space katikati. So kanuni yake inapatikana mwishoni mwa neno. Hii ni tofauti na taa hii. Te ya aina hii inasomwa alam ta, you see, ta au samawati, you see, inasikika t, tofauti na hii wala khamsa. Hii nikisimama nayo samawati, unaisikia? Hiyo ndo tofauti baina ya te iliyo wazi na te ya mviringo. Nitakufundisha zaidi unachotaka kujifunza ikiwa utaniandikia katika comment. Sambaza mafunzo haya ya Qur'an.